بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 22 mwezi wa Safar mwaka 1440, katika darsa ya kitabu Al-Muntakhab min ahadith al-adabi wal akhlaq, tulianza katika kikao kilichopita babu al-karami wal-judi wal-infaqi fi wujuhi al-khair. Babu al-karami wal-judi wal-infaqi fi wujuhi al-khair. Tukasoma hadithi mbili chini ya mlango huu na tukabakisha hadithi mbili ambazo tuliahidi kuwa insha Allah katika kikao hiki tuzisoma. Ya kwanza, an Abi Hurairata radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala qala Allah anfiq ya ibn Adam unfiq alayka. Hadithi Abi Hurairata radhiyallahu anhu, Mtume sallallahu alayhi wasallam apokea kutoka kwa Allah azza wa jalla, na hadithi kama hii yajulikana kama hadith qudsi. Allah subhanahu wa ta'ala asema na kuhimiza waja wake na kutoa dhamana, anfiq ya ibn Adam, toa katika njia za kheri ewe mwanadamu, toa katika njia za kheri, unfiq alaik, na mimi nitakupa, nitakufungulia milango ya riziki. Allah subhanahu wa ta'ala atuamrisha kutoa na atuahidi kuwa na yeye atatupa badala iliyo bora zaidi. Na hadith zinazohimiza ukarimu na tabia ya kutoa katika njia za Allah subhanahu wa ta'ala ni nyingi sana, bali aya katika Qur'ani pia ni nyingi. Lakini kama tulivyotaja katika kikao kilichopita, iwe kutoa kwako kutaambatana na alivyotueleza Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake, wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqika wala tabsutha kulla albast, wala usijalie mkono wako kama uliofungwa shingoni mwako ukawa hutoi chochote, ukashika tabia ya ubakhili. Sababu wapo katika watu ambao hatoi, hata ukamfanyaje hatoi. Kuna mmoja alikuwa mwalimu wa madrasa, mpaka siku yake alipofariki ilikuwa ni maskini sana, maji yanayokunywa ni msikitini, Wakati wa Ramadhani afuturu msikitini, na msikitini watu wakimuona msaidia, basi maisha ishi hivyo. Hana katika jamaa zake anaoishi nao, peke yake. Walipokuja wakitizama chumbani kwake, ana mishahara ya miaka yote aliyoishi kama mwalimu. Kila akipata aufunga ule mshahara na uzi, aandika tarehe fulani mshahara wa mwezi fulani, aweka mpaka alipokufa. Hata mshahara wa mwezi mmoja kugusa. La watu hawakunufaika katika uhai wake, wala yeye pia kunufaika na kile alichokipata. Alipofariki watu wakarithi. Kile unachokitumia wewe katika uhai wako ndicho chako, na kile utakachokitanguliza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo kitakachobakia. Ma indakum yanfad wa ma inda Allahi baq. Kile ndiyo kitakachobakia, kesho atakikuta mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ama kile ambacho wazuia wasema ni changu, ni changu, si chako. Ya jami'al mali fi dunya liwarithihi, yule anayekusanya mali katika hii dunia akisema ni yangu, wewe wakusanyia warithi wako, si yako. Kwa sababu unapoondoka hapa duniani utaondoka, uondoke na mali, utaondoka uachie warithi ile mali. Kwa hivyo mwenye akili ni yule ambaye hatazuia mkono wake kama mfano aliopiga Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake, wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqika. Lakini pia akasema wala tabsutha kulla albasti, wala usiukunjue mkono wako kabisa ikawa watoa kila kitu mpaka ukadhurika. Fataq'uda maluman mahsura, utabaki ukilaumiwa kuwa ni muflis, umefilisika. Kwa hiyo kuwa kati na kati. Walladhina idha anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana baina dhalika qawama. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ما من يوم يصبح العباد فيه, hakuna siku yoyote, hata leo pia, hata kesho insha Allah, na jana na juzi, kila siku, hakuna siku itaingia asubuhi jua likapambauka. Kila siku ni nidhamu Allah ameiweka kila siku. Illa malakani yanzilani, kuna malaika wawili Allah ameweka, hii ni kazi yao kila siku asubuhi washuka katika hii ardhi. Fayaqulu ahaduhuma, kisha wote wamepewa kazi ya kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Mmoja aapiza na mmoja aomba. Mmoja wao asema, Allahumma a'ti munfiqan khalafa, ewe Mola wangu, kila atakayetoa katika siku ya leo mpe badala yake. Wayaqulu al-akhar, na malaika wa pili katika wale wawili wanaoshuka husema, Allahumma a'ti mumsikan talafa. Khalafan yani al-iwad wal-badal, mpe badala yake. والممسك البخيل الذي لا تطيب نفسه بإخراج الحق الواجب عليه. Mumsik Ni bakhili ambaye nafsi yake haina raha kutoa haki ya wajib. Wacha kutoa sadaka, ile wajib juu yake pia hatoi, hata zaka pia hatakutoa. Kuna watu ukiambiwa kuwa huyu masha Allah ana hiki ana hiki ana hiki, unaweza usiamini namna utakavyomuona mandhari yake, nguo anazovaa, usifikiri ni zahid ani dunia. Si mtu ana zuhdi, la, iwajaribu kubambanya katika kila kitu, na Allah amemfungulia, amempa uwezo. Sasa ikiwa nafsi yake mwenyewe ajinyima, huyu atampa mtu kweli? Nafsi yake mwenyewe ajinyima, hajipi chochote, bali aona uchungu akimwona mwenzake atumia, mpaka haki ya Allah subhanahu wa ta'ala ya wajib pia aizuia. Huyu ni bakhili, na wengine humwita shahih, na hiyo wasema ikiwa amepita hata ili mipaka ya ubakhili, amepita mipaka ya ubakhili. Na kuna vitabu ambavyo ni vyaeleza visa vya ajabu ajabu vya watu mabakhili, vingine visa vikuthubutu, vingine labda vya kutunga, lakini viko vitabu wameandika Qasas al-Bukhala. Utashangaa na watu mabakhili. Mmoja amwambia mwenzake, fulani alikufa bwana na Allah amempa uwezo alikuwa akitumia mafuta tasam yani samn katika khubz anayokula, yuachocho kidogo tu pale juu hivi, yafuta pale juu kisha yuwala mkate, mafuta kisha yuwala mkate. Sasa huyu amweleza yule bwana, amwambia usiwe kama yule, yani yamwambia da, huyu bwana alikuwa na israfu sana, silikuwa yatosha kuishiria tu, angeishiria tu kama yuwabeba kisha sibebe kisha ale ule mkate utalika. Na utasikia visa kama hivi vingi vya watu mabakhili. Kuna watu uchimba mashimo zamani, wakaweka senti zao mashimoni, hatumii huyo. Na hiki kisa nakieleza hapa hapa Mombasa yetu kimetokea, jamaa zetu wengine hapa, akaweka kaweka kaweka miaka hata hatizami, yeye akishauza biashara zake iwaje tumbukiza, hatumii yeye wala hamsaidii mtu nazo, hizo zimekaa tu mpaka miaka imepita mingi. Siku moja akaamua kuhesabu angalau senti zake, angalie cha kufanya. Akifungua zimeliwa na panya na komba mwiko humo, hamna kitu, zimebakia zile za chuma tu, ama zile za noti zote zimekwenda, kuna kitu kimebakia. Kumbe kulikuwa na panya sijui kama nani wamekula kila kitu. Na haya yatokea. Kuna watu ni wagumu na Allah amewafungulia katika dunia mpaka kilichowajibu juu yake pia hakitoi. Na wewe uliza, sisemi shule, shule manake lazima atoe, hata kwa kuomba pia, hata kwa kukopesha. Nasema waulizeni wasimamizi wa madrasa wenye kukusanya fee, mtajua kuna watu wagumu. Si ni wajibu juu yake kutoa? Mtu aweza pia kama miezi 10 hivi, kila ukimfuata hana yeye. Na masha Allah, ule ukweli wa mambo ni kwa Allah amemfungulia, lakini pia iwaona uzito kutoa kile ambacho ni wajibu juu yake. Hebu sikiliza wewe mgumu, kila siku wewe waapizwa na malaika bwana. Mtume sallama Aeleza kuhusu malaika wa pili asema Allahumma a'ti mumsikan talafa, usione ukizuia ndo zitabaki. Talafan wa talaf huwa alhalak wa dhayaa, zitaangamia mali hizo na kupotea. Alhamdulillah. Min fawaid alhadithain الحث على الإنفاق في وجوه الخير كلها. Twahimizwa kutoa katika njia za kheri zote. Na kutoa mara nyingi watu wakitajiwa huwa wafikiria kumpa mtu fulani pesa. Si lazima iwe hivyo. Kuna njia nyingi sana za kutoa. Kwa mfano, amejenga msikiti, amechimba kisima, amemsaidia mwanafunzi asoma, amenunua misaafu akaipeleka msikitini kwa mfano, au katika madrasa watu wasoma. Njia nyingi ziko za kutoa, nyingi sana. Elmuhimu watoa. Kwa hiyo twahimizwa kutoa. Faqad atlaqa al-amr bil-infaq. Mtume sallama apokea hapa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuwa ametaja jambo la anfiq ya ibn adam mutlaqan, toa chochote katika njia yoyote. Walam yuqayyidhu binaw'in khassin min anwa'i alkhairi, wala haikufungwa hapa. Allah subhanahu wa ta'ala alipotaja hakufunga kwa aina fulani katika njia za kheri peke yake, bali ameweka wazi kwa njia yoyote ya kheri toa. Toa kwa njia yoyote ya kheri, na wala sio lazima kiwe kingi. Kuna baadhi ya watu kwa kuwa ajiona yeye ana kidogo, kuwa aona hawezi kutoa sadaka. Si lazima sadaka iwe ni kitu kingi kikubwa mpaka uwe tajiri, la. Na ndio ukaona baadhi ya watu mpaka Ramadhani pia hawatoi zakatul fitri, na pengine yeye amepewa cha kumtosheleza kwa wiki nzima labda, na asitoe. Kwa nini? Yeye apokea tu. Pengine wengine muona azunguka na gunia, achukua hapa, achukua pale, achukua pale, lakini ye hatoi huyo, hatoi. Sasa la kushangaza umpate mtu kama yule azungumza watu pia, yule anakwenda kwake mgumu kweli yule, na wewe watoa, na ishawajibika kwako wewe kutoa. Yani wanaotakikana watoe matajiri tu, na wewe ndio wajua hali ngumu ya umaskini, maanake uko katika hali kama ile, watakikana roho yako ina huruma. Sijui kama ungelikuwa na senti ungekuwaje. Da, mimi ushangaa ukimwona maskini alafu ana roho mbaya. Saa nyingine wasema Allah na hikma zake, Allah na hikma zake ankujalia katika hali hiyo, maana ungeliwekwa katika hali ile ya juu wenzako ungeumia. Ikiwa wewe ambaye wajua ile hali nzito walionao maskini wenzako na huwasaidii, wakati ambapo ishawajibika kwako wewe sasa kutoa, vipi ungelikuwa unacho wewe, ungempa mtu? Basi jiweke katika mizani kisha ujipime ujue kilo zako ni ngapi. Allahu almusta'an. ثانيا وعد الله عز وجل بأنه يخلف على المنفق. Ahadi ya Allah subhanahu wa ta'ala, anfiq ya ibn Adam unfiq alayk, ni ahadi ya Allah azza wa jalla kumpa badala yule mwenye kutoa. Wayuawidhuhu amma anfaqa, tampa badala kwa kile alichokitoa. Na wale wenye kutoa huona baraka katika mali yao maadamu watoa kwa ikhlas. Na katika amal anazozifanya mwanadamu, miongoni mwa amali bora kabisa zinazoleta utulivu wa moyo sana ni amal ya kutoa. Na wewe chunguza, hata ukawa na dhiki gani, unapotoa katika mali yako, Inshirah sadr inayokuja katika moyo wako ya ajabu sana. Hebu jaribu siku moja mtu akwambia mimi nina njaa sijakula, mshike mkono mpeleke pahali pa kuuzwa chakula, keti ule. Si wote wanaosema wana njaa wana njaa. Ingia kula. Ale akishamaliza kula ulipe. Angalia hii yule pale alokula shalipa. Kisha ujiangalie moyo wako utakavyopata utulivu. Ule utulivu utaupata ndani ya moyo wako wa ajabu sana. Unapotoa tu wapata utulivu ndani ya moyo wako. Na ibada za swala, ibada za kufunga, watu wengi waziweza. Njoo kwenye ibada ya kutoa sasa. Hapa ndio wanapopimwa waume, hapa kwenye ibada ya kutoa. Ukija kwa mfano masahaba wa Mtume sallama, utaona namna walivyoyaelewa maneno haya ya Mtume sallam na maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake, kwa sababu walikuwa wakitoa sana kiasi cha kuwa mpaka aliye na kichache pia inshallah anatende kidogo atazileta azitoe fi sabilillah, kama ilivyokuwa katika vita vya Tabuk. Wakatoa mali zao nyingi katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, mpaka kufikia wale wasionacho ambao hawana. Wala ala alladhina idha ma atawka tahmilahum qulta la ajidu ma ahmilukum alayhi tawallaw wa a'yunuhum tafidhu min ad-dam'i hazanan alla yajidu ma yunfiqun. Yani kufikia mpaka masahaba walia machozi kwa kuwa hawana cha kutoa. Hawa watu wamefikia daraja gani? Lakini si kuwa yuwatoa, yule anayetoa atoa, huyu hana. Aja kwa Mtume sallama hana cha kumpa, yualia machozi, kwa nini sina cha kutoa? Namna masahaba walivyokuwa na jud na karam ya hali ya juu. Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu aandaa jeshi zima kwa mali yake, jeshi zima. Leo sisi tutatoa mahali ambapo tuwaona kuna sifa, pahali tutasifiwa sisi tutatoa. Kuna maulidi kubwa, nitaleta ng'ombe wawili nitinde pale watu wale. Kuna mtu kama fulani? Hakuna. Ndio pale sasa kalimatu shukru, wewe ni wewe, hakuna kama wewe, wala hatotokea kama wewe, kwa sababu wewe ni wewe, nani mwingine kama wewe? Wasikia wewe zaregea tu, wewe ni basi. Amekaa chini ya mashallah, wewe ni wewe kwa maulidi. Watu wafanya mambo ya maana, wewe kutoa kwa ajili ya bid'a na uzushi na kuzuia watu katika kufuata sunna za Mtume sallam. Lakini ukija katika majali ya haki sasa, wachache sana. Thumma latusalunna yawmaidhin 'anil na'im, wallahi watu wataulizwa juu ya neema ambazo Allah amewapa. Waweza kupata wanafunzi wa dini wanaotafuta ilmu kisawasawa, wacha kula mabiriani na mapilao ya itima na maulidi. Watu watafuta ilmu kisawasawa, hana hata cha kununua kitabu, hana. Atafuta kununua kitabu, hana. Ukamwona mtu amekaa habari hana, na pengine labda afatiwe, aambiwe kuna sehemu fulani kuna markazi ya tahfidhul Qur'an, watu wahitaji misahafu na nini. Wakati mwingine atatoa, wakati mwingine atatoa udhuru, lakini asiambiwe kuna mji fulani. Kuna wengine akiambiwa mji fulani bwana maulidi nkufa bwana, kwa nini? Hakuna ninio, si mwajua hakuna. Mwaka huu naanza mimi, waambie waanze, waweke chandarua juu yangu. Na ni sasa chandarua hivi hivi tutakaa, yani namaanisha kila kitu juu yangu. Basi mara kwa letwa ng'ombe, mara kwa letwa mbuzi ambao hawali biriani ya ng'ombe wakae kando.
Wale mbuzi ambao wala hivi basi. Hiyo mashaallah. Tizama pale unapotoa mali yako, usiende kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala huna chochote. Umetoa ikawa ni dhidi yako. Wallahu almusta'an. Kama qala Allah subhanahu wa ta'ala, wama anfaqtum min shay'in fahuwa yukhlifuhu, na chochote mnachokitoa yeye atakulipeni, atakupeni badala yake, maadamu umekitoa katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Thalithan, at-tahdhiru min al-bukhl, tutahadharishwa kutokamana na tabia ya ubakhili. Kuna watu wana tabia ya ubakhili, na ubakhili yafikia mtu kuzuia ile ambayo ni wajibu kwake yeye kutoa. Huyu bakhili. Wa annahu sababun litalafi almali wa adami alintifa'i au adami intifa'i sahibihi bih, na ni sababu kubwa ya kuharibu mali na kuangamia mali na kutonufaika sahibul mal na mali yake. Sahibuhu la yantafi' bihi. Kwa ukaona yule mwenye mali ana mali nyingi lakini hanufaiki na mali kama ile kwa sababu haina baraka. Kuna haki ya Allah hajaitoa. Na nafikiri hamko mbali na kisa cha suratu Nun, wale vijana ambao walikuwa au alikuwa mzazi wao akitoa katika shamba lake anapovuna, wao wakapanga kuwa waende usiku wakavune, maskini wakija mchana hamna kitu, usipate kitu. Tizama Allah subhanahu wa ta'ala alivyowapa mtihani, shamba lote likateketea, hamna kitu alichokipata. Mpaka wakifika waulizana, inna la dhallun, ili si shamba letu, tumpotea jamani, hapa ndipo hapa. Yani mpaka hawakulitambua shamba lao, kwa sababu walikuwa wamepanga kuzuia, kuficha, wasitoe. Hawakujua kuwa kule kubakia kwa ile kheri ni kwa sababu ya baba yao alivyokuwa akitoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hao mnaowadharau, mnaowaona ni maskini, ndiyo sababu ya nusra na riziki kufunguka. Qala sallallahu alayhi wasallam, innama turzaquna wa tunsarun bifuqaraikum, nyinyi mwapewa riziki na mwanusuriwa kwa ajili ya hawa maskini kati yenu nyinyi. Walakinna akthara an-nasi la ya'lamun, wengi katika watu hili hawalifahamu. Rabi'an, الخلف يشمل الخلف في المال في الدنيا والثواب في الآخرة. وقد يدفع الله عن المنفق من السوء ما يقابل ذلك، وقد يجمع الله له بين خيري الدنيا والآخرة فضلا منه ورحمة. Badala ambayo Allah humpa mja wake anayetoa yaingia ndani yake kupewa badala ya mali hapa duniani, kadhalika thawabu kesho akhira. Na huenda Allah subhanahu wa ta'ala akazuia jambo baya lisimpate yule mwenye kutoa, ikawa ndiyo malipo kwa kile alichokitoa. Na huenda Allah akamkusanyia mja wake yule kheri ya dunia na akhira. Yote hii ni kwa fadhila zake na rehma zake. Kwa huenda akapewa hapa hapa duniani, huenda akapewa kesho akhira, huenda Allah akamzuilia jambo baya lisimpate, na huenda Allah akamkusanyia yote hayo akanufaika hapa duniani Na kesho akhira. Khamisan, التلف يشمل هلاك المال أو هلاك صاحب المال أو هما معا. Kule kuangamia hukusanya kuangamia mali au kuangamia mwenye mali au kuangamia wote wawili, kama alivyompata nani? Qarun. Qarun alipofuatwa na watu wake na kupewa mawaidha, akaambiwa wa ahsin kama ahsana Allahu ilaik, fanya ihsani, fanya wema kama vile Allah alivyokufanyia wewe wema. Wala tabghi alfasada fil ard inna Allaha la yuhibbu almufsidin, usitaki kuleta ufisadi katika ardhi kwa mali ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekufungulia na kukupa. Na haya maneno ni kwa kila ambaye Allah amemfungulia katika dunia, isiwe ni sababu ya wewe kuleta uharibifu katika ardhi kwa kuwa Allah amekupa katika dunia. Inna Allah la yuhibbu almufsidin. Jawabu lake ikawa innama utituhu ala ilmin indi, mimi nina ubora kuliko nyinyi, ndio maana nikapewa, kwa sababu nina ujuzi, ndio maana Allah akanipa. Wako watu kama hao. Wallahi mimi nishasikia baadhi ya mtu akisema, fikiri tulikuwa pale Kongowea sokoni, ikawa kuna watu wabeba mizigo mizito, akawaambia wenzake, wallahi watu akili ndogo sana, yaani we binadamu mzima unaweza kubeba mambo kama beba beba, si utumie akili yako tu upate pesa kwa njia rahisi. Kumbe nikaja nikajua baadaye mtapeli. Sasa ona ule utapeli anaofanya ni bora kuliko ule mtu anayebeba gunia akatoka na jasho lake akala jasho lake. Bimaana kuna baadhi ya watu wafikiria ni ule ujanja wao na uwerevu wao ndio umewafanyia wao kupata riziki. Wallahi kama ni hivyo wangekufa wanyama wote. Law kanat al-arzaq hadhi tajri ala al-hija halakna idhan min jahlihinna al-bahaim. Ingelikuwa riziki zaenda kwa akili za watu, kila mtu akiwa mwerevu zaidi ndio apata riziki zaidi, basi wangeangamia wanyama wote kwa sababu hawana akili. Ng'ombe wangekufa ndaa, simba wangekufa ndaa, na wengineo katika wanyama wangekufa na njaa. Riziki haziendi kwa mtu uwerevu wake na elimu ambayo Allah amempa. Ni wangapi ambao Allah amewafungulia katika ilmu na ni watu maskini kabisa? Wangapi? Na wangapi katika watu ambao akiambiwa aweke saini atatoa kidole chake akipake rangi na kalamu ile, kama ankosa inki, amekosa midadi ule wino, atapaka hivi kisha atie kidole chake, hata kuandika hajui. Lakini subhanallah, Allah akamfungulia katika dunia ajabu. Kuna watu, mtu mzuka ajua mwenyewe, asema mimi mzuka, sijui lolote, wewe niambie utakavyoniambia, sielewi kitu. Lakini ukiangalia katika dunia Allah akamfungulia. Na mwingine afahamu njia zote, akaandikwa na huyu kazi kumfikiria badala yake, kazi yake yeye kufikiria, na yule mjinga amekaa tu atia senti tu, kisha amlipa kidogo yule. Kama hamjui hivyo, basi nawaambia wako watu kazi yao kuwafikirilia watu. Yeye ndio yakaa chini, waonaje tukafanya hivi tukafanya hivi tutapata faida hii, oh ashika fanyeni. Kisha yeye baada ya mwezi ambao ashika hii hapa mwezi tena, amuogopa, aona atafutwa kazi wakati wote, na hajui kule nyuma yule bwana ajiambia nafsi yangu, tumia kichwa chako, tumia hata sielewi haya, ndio hivi wanionyesha wewe hivi, haya siyafanyika. Lakini Qarun asema innama utituhu ala ilmin indi. Mwisho ulikushaje? Fakhasafna bihi wa bidarihi al-ard, si mali yake peke yake, yeye na mali yake walididimia katika ardhi, hakubaki kitu. Hakadha dunya ya ikhwani, hakadha dunya ya'lu man safal fi hadhihi dunya. Mtu safihi duni thamani yuko juu kabisa.
Na mtu ghali taqi, lakini akapata shida katika hii dunia, katika riziki yake. Hii ni mipangilio ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe hujaona leo wewe mtu yuaimba, aimba nyimbo hizi, eti tajiri mkubwa kwa kuimba. Si mambo ya ajabu haya. Tena aitwa star, na ni mtu duni thamani chochote. Pengine hata hiyo upande wa elimu ya dunia pia ni dropout shuleni. Maanake wale waimbaji ni watu wapumbavu tu wote, si upande wa wale wanaoimba nashid na wale wanaoimba nyimbo, ni ukiangalia vizuri utakuta ni watu masafihi safihi tu. Wewe angalia wale watu wanaoimba nashid, rudi vizuri kaulizie madrasa zao walisoma vipi, utaona ni mafelia felia tu, ni watu wa ma 0000, na ni kama ni skuli ni EE everyday eat eggs, hivyo watu wa hivyo. Lakini akitoka nje akiimba akitumbuiza watu na yale mambo anayoyafanya wao, alipwa pesa nyingi sana, asafiri kila nchi anayotaka yeye. Na mtu hana maana yote. Hii ikuonyesha wewe kuwa hii dunia si chochote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Aweza kumpa yeyote na akamnyima yeyote, wala kukupa na kukunyima si alama ya kuwa Allah akupenda wala akuchukia. Aweza kukupa na akawa akupenda, aweza kukupa na hakupendi. Kam Qarun alipofunguliwa katika dunia, Allah yompenda? La. Na upande wa pili Suleiman alayhi salatu wassalam, Allah akamfungulia katika ufalme wake na yuampenda. Na upande wa pili ukapata mtu fakir, lakini Allah ampenda, ni mja wake. Rubba ash'ath aghbar madfu'un bil abwab law aqsama 'ala Allah la abarrahu. Ukimwona ukamdharau, lakini subhanallah ana cheo kikubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na kuna mwingine maskini lakini kafiri, hakuna kama huyo. Fakir, kafiri mkubwa, ana kibri mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu la dunya wala al-akhirah, khasira ad-dunya wal akhirah, nasallallahu al-afiyata wassalam, na'udhu billah, wallahu al-musta'an. Kwa hiyo kuangamia kwa mali kuna kuwapizwa na wale malaika. Yaweza kuwa mali peke yake, yaweza kuwa mali na yule mbeba mali, mwenye mali, wakaangamia wote wawili, na sallallahu alaihi wasallam. Yote hii twahimizwa jamani, kuwa na ukarimu, kuwa na tabia ya ukarimu. Tabia hii Uislamu umeihimiza sana, na ndio maana Mtume sallama asifiwe na kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam akrama an-nas. Mtume sallama alikuwa mkarimu kuliko yoyote, hakuna mfano wake. Nafikiri nitamalizia na kisa cha yule al-A'rabi aliyekuja kwa Mtume sallama mpaka kumshika koo atoe, amrisha nipewe katika mali ya sadaqa, na Mtume sallama atabasamu, aamrisha apewe, mpeni. Na amekuja kuomba kwa njia si sawa, aomba kwa lazima, na hivyo hivyo Mtume sallama akampa. Hatuwezi kufika daraja kama hiyo, lakini laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, tuige kwa kile kichache ambacho twaweza. Fattaqullaha mastata'tum la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Subhanakallahumma hamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.